Aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani na mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha Republican, Donald Trump, siku ya Julai 18 mwaka 2024 alisema kuwa katika kipindi chake cha urais Urusi haikuweza kuvamia nchi yoyote ile na alielewana vema na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Trump alisema hayo wakati akitoa hotuba ya shukrani kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa Republican baada ya kuidhinishwa kuwa mgombea urais wa chama hiko katika uchaguzi mkuu wa Marekani unaotarajia kufanyika Novemba 5 mwaka huu. Trump aliendelea kujitamba kuwa endapo atarudi kuwa rais wa Marekani atahakikisha anatuliza hali ya mambo ikiwa migogoro mikubwa inayoendelea duniani.
Under President Obama, Russia took Crimea. Under the current administration, Russia is after all of Ukraine. Under President Trump, Russia took nothing. Something that was said to take 5 years, sir. It'll take 5 years, sir. We did it in a matter of a couple of months. We have a great military. Our military is not woke. It's just some of the fools on top that are woke. I got along very well. North Korea, Kim Jong Un, I got along very well with him. The press hated when I said that. How could you get along with him? Well, it's nice to get along with somebody who has a lot of nuclear weapons or otherwise, isn't it?
Lakini hii sio mara ya kwanza kwa Trump kuonesha kuwa uongozi wa Rais Biden umeshindwa kutambua nafasi ya mataifa ya Korea Kaskazini na Urusi, kupelekea mataifa hayo kuenenda katika namna ambayo imekuwa na madhara makubwa kwenye maslahi ya Marekani. Mfano, wakati vita nchini Ukraine ikipamba moto mwaka 2022, Trump aliwahi kusema kuwa kama angekuwa madarakani Putin asingeweza kuivamia Ukraine. Pia karibuni Trump amekuwa akisisitiza kuwa endapo atarudi kuongoza Marekani atamaliza vita nchini Ukraine, jambo ambalo limeibua fikra kubwa huenda atailazimisha Ukraine isalimu amri kwa Urusi iliyotoa masharti ya Ukraine kuachia maeneo ya majimbo yake manne ambayo hivi sasa kwa sehemu kubwa yanashikiliwa na vikosi vya Urusi. Hisia za Trump kwa Putin hazijawahi kufichika, kwani mwaka 2020 aliwahi kumwalika Putin kwenye kikao cha nchi washirika wa G7, kitendo ambacho kilipingwa na washirika wake wakiongozwa na Uingereza. Lakini kwa upande wa mahusiano ya Korea Kaskazini, Trump ndio rais wa kwanza wa Marekani aliyekanyaga ardhi hiyo alipofanya ziara ya Korea Kusini na kukutana na Kim Jong Un kwenye mpaka wa Korea Kusini na Korea Kaskazini.
President Trump has just walked across the demarcation line that made him the first U.S. president to visit our country.
I just want to say that this is my honor. I didn't really expect it.
Trump amekuwa akishikilia msimamo wake kuwa huwezi ukaachilia taifa lenye nguvu za nyuklia lijiendee njia yake bila kutafuta namna ya kwenda nalo sambamba. Falsafa hii ya Trump ilidhihirika kwenye mahusiano ya Korea Kaskazini wakati akiwa rais, kwani baada ya mivutano ya nchi hiyo Trump alikubali kukaa meza moja na kiongozi huyo ili watafute namna ya kuisimamisha Korea Kaskazini kuendelea na majaribio ya silaha za nyuklia. Lakini hata hivyo, madai Trump aliweza kuisimamisha Korea Kaskazini kuendelea na programu zake za majaribio ya silaha za nyuklia yameonekana hayana uhalisia sana kutokana na ukweli kwamba Korea Kaskazini iliendelea kufanya majaribio ya silaha za nyuklia kipindi cha utawala wake baada ya kuona utekelezaji wa makubaliano yao ya kisuasua. Mfano, mwaka 2019 inasemekana kuwa Korea Kaskazini ilifanya majaribio ya makombora yake ya masafa ya kati na mafupi. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.